Kingu, jiandae Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nakushukuru. Mimi leo nina maeneo matatu ya kuchangia kwa ajili ya kuishauri serikali yangu katika masuala mazima ya biashara na uchumi wa nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma research iliyofanywa na PricewaterhouseCoopers kwa projection ya uchumi na biashara ya dunia kwa miaka 27 inayokuja. Ripoti inaonyesha the emerging 7 economies ambazo zinajumuisha mataifa ya Indonesia, Uturuki, China, Brazil, Mexico na mataifa mengine. Tafiti huu unaonyesha kwamba baada ya miaka 27 kufika mwaka 2050, mataifa kama Indonesia yanakwenda kuwa moja ya mataifa yanayokuza chumi zao sana kutokana na biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, nalisema hili kwa sababu sisi Tanzania we cannot be jack of all trade. Mheshimiwa Spika, kama nchi, alikuwa anazungumza mdogo wangu Ezra na mbunge mwenzangu hapo, nimemsikia kwa makini sana. Sisi kama nchi, Mheshimiwa Spika, lazima tuwe na vipaumbele vichache ambavyo vitaweza kulifanya taifa letu liweze kuwa na mambo ya msingi ya kujivunia katika biashara ya dunia. Leo tunapozungumza, tunazungumza habari ya nchi iko katika shortage ya mafuta. Hivi ni kweli Watanzania mnataka kuniambia sisi Tanzania tumeshindwa kabisa kuwa na uwezo wa kuwa na sufficient ya mafuta katika taifa letu, mafuta ya kula? Hili jambo mimi nimelizungumza bunge lililopita, nilizungumza, Mheshimiwa Spika, alikuwa anazungumza Ezra. Uzalishaji wa mafuta kweli tumeshindwa kuwa na mikakati ya kuwa na mashamba. Na mheshimiwa, hili mimi nalizungumza Wizara ya Biashara, najua mnafanya kazi nzuri na kuna recommendation zenu nitawapa. Wizara ya Kilimo iko na waziri makini, najua it's doing the best. Ila nachotaka kusema ni kwamba hivi ni kweli Tanzania leo sisi ni wakulia, tuna shortage ya mafuta ya kula? With all arable land ambayo Mungu ametupatia kama nchi, tunalia habari ya mafuta ya kula. Can we give excuse ya habari ya war in Ukraine for habari ya mafuta ya kula kwa wananchi wetu? Mheshimiwa Spika, shida moja tulionayo ni kwamba we plan a lot, hatuchukui maamuzi serious ya kufanya maamuzi ya kuleta mageuzi katika taifa letu. Huu mfano alikuwa anazungumza Ezra, serikali tukiamua kwa kupata wawekezaji tukawa na mashamba peke yake ya mashamba ya alizeti ya mfano maelfu ya eka, mimi nawaambieni hili taifa hatuhitaji kuagiza mafuta hapa, tunaruhusu tu kuwapa dili wafanya biashara, lakini we are killing the economy of the country, na biashara kwenye nchi haiwezi kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi natoa ushauri serikali, Wizara ya Kilimo, kaka yangu Bashe, you are very smart, waziri wangu, waziri wa biashara, mwalimu wangu, umenifundisha Mzumbe University, fanyeni coordination, tuhakikishe tuweke mipango ndani ya kipindi cha miaka 10 hili taifa liondokane na habari ya utegemezi wa kuagiza mafuta. Na jambo jingine ambalo linatukosti pia, sasa tunazungumza haya mambo ya mipango, lakini hata ukiangalia tume ya mipango yenyewe tumeiua. Tume ya mipango tumeiua, hatuna tume ya mipango Mheshimiwa Spika. All these great things tunazozizungumza hatuna tume ya mipango.
Mheshimiwa Spika, naomba taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa ndugu yangu Kingu kwamba serikali imechukua hatua na kufuatia ushauri uliotolewa na wabunge katika bunge la bajeti lililopita, serikali imegawa mbegu katika mikoa mikuu mitatu ya alizeti ikiwemo mkoa wa Singida, na mwaka huu peke yake mkoani Singida tumegawa jumla ya tani 1039, na mkoa wa Singida baada ya crop survey itatuzalishia jumla ya tani 365,000 za ziada za alizeti zitakazotupatia lita 115,000 za mafuta katika uzalishaji wetu, na mwaka ujao wa fedha tutagawa tani 5,000 kwa nchi nzima.
Kwa hiyo sio kwamba serikali haijachukua hatua, serikali inachukua hatua na hii ni budgetary na tumeshaanza kufanyia kazi.
Mheshimiwa Kingu, taarifa unaipokea?
Ya, nashukuru Mheshimiwa Spika kwa taarifa ya Mheshimiwa Bashe. Kwa kweli sina mashaka na utendaji wa Waziri Bashe, lakini tungependa kuona sasa kwenye market haya yanayozungumza Mheshimiwa Bashe, tuone uzalishaji unapatikana, kwa sababu sasa hivi scarcity ya mafuta nyinyi mnajua, wote mnajua nchi iko kwenye scarcity kubwa ya mafuta, lakini kwa sababu ni hatua zinaendelea, is well and good, ndo tunahitaji vitu vya namna hiyo vitokee. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nilikuwa nataka kulizungumza, tunazungumza habari ya, tulikuwa tuna mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, Mheshimiwa Spika, mimi nimesoma ripoti ya utendaji kazi wa bandari ya Salala iliyoko huko Mashariki ya Kati. Ujenzi wa mradi wa Bagamoyo sisi TUMEZUBAA sasa hivi tumekuwa tunazungumza, lakini nakwambia Mheshimiwa Spika, tukiacha kutekeleza ujenzi wa mradi wa Bagamoyo in next 10 years mtaona wenzetu Mombasa ama Msumbiji wamepiki na sisi Tanzania tutabaki kuwa observer. Tukiweza kutekeleza mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunazungumza habari za usafirishaji kwenye bahari zimekuwa kubwa. Tukiweza kujenga mradi ule wa bandari ya Bagamoyo, tutaweza kuleta meli kubwa za fifth generation ambazo zitaweza kuifanya Tanzania kuwa hub ya kuchukua mizigo na kuipeleka kwenye nchi za interior ambazo ziko landlocked, na hiyo itafungua biashara katika nchi. Na sasa shida kubwa ni kwamba tunapozungumza mambo kama haya tunayachukulia taratibu taratibu, lakini lazima tuende kwa spidi ambayo dunia inatutaka kwenda kwa spidi, kwa lengo la kuwasaidia Watanzania katika masuala mazima ya biashara. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumza, niipongeze sana wizara. Wizara niwapongezeni sana.
Asante. Ya pili hiyo. Haya, sekunde 2.
Asante sana. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuipongeza sana wizara, na kwenye hili kwa kweli niwapongeze. Kwa mara ya kwanza nimeona mamikataba yaliyokuwa yamesainiwa Dubai, nimeona utekelezaji wa ujenzi wa viwanda 200 Kwala ukiendelea kwa macho yangu, nimeenda kutembelea. Nitoe pongezi sana kwa katibu mkuu wa wizara na waziri mwalimu wangu Profesa Kahyarara. Profesa Kahyarara ni mtu wa matokeo. Alipokuwa NSSF alisimamia ujenzi wa viwanda vya bodi ya nafaka, vimetokea, na sasa naona ujenzi wa viwanda 200 unaendelea. Hayo ndiyo mambo tunayoyataka kwa hili serikali na wapo.
Asante, mengine andika.